Tahrimu salati ila alqubur, uharamu wa kusali kuyaelekea makaburi. Tahrimu salati ila alqubur, uharamu wa kusali kuyaelekea makaburi. Sawa sawa msikiti mbele yake kuna makaburi, na uharamu wa kusali kuelekea makaburi. Sheikh asema wala tajuzu salatu ila alquburi mutlaqan, wala tajuzu, wala haijuzu, haifai, wala haifai as-salatu ila alqubur, kusali kuelekea makaburi mutlaqan, kwa hali yoyote ile. Yani sawa sawa unakusudia kuyaadhimisha yale makaburi, unayasujudia makaburi, unasujudu kwa ajili ya Allah, haijuzu, haifai kusali kuelekea makaburi, sababu zimekuja hadithi mbalimbali, la tusallu ila alqubur, msiswali kuelekea makaburi kwa hali zote zile. Sawa kanat quburan lilanbiya, sawa sawa yakawa ni makaburi ya manabii. Sawa kanat quburan, sawa sawa yakawa makaburi lilanbiya, ya manabii, au ghairihim, au wengine, yani au wasiokuwa wao manabii. Haifai kusali kuelekea makaburi. Na wamekhtalifiana maulama juu ya sihhatu salah man salla ila alqubur, kusihi kwa sala yule ambaye atasali kuelekea makaburi. Kauli ya wengi wasema sala ni batila. Lam yakhtalifu fi tahrim as-salati ila al-qubur, hawajakhtalifiana maulama juu ya kusali, uharamu wa kusali kuelekea makaburi, lakini wamekhtalifiana katika sihhati salah. Je, sala ni sahiha au si sahiha? Wengi wao wasema sala ni batila, wa huwa alladhi istadhharahu al-allama bin Baz rahimahullah ta'ala. Bin Baz ndio kauli ambayo amedhihirisha hiyo. Na wengine wasema sala ni sahiha mali hivi,